Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTANZANIA.
Nyie mnasema H Baba anamchukia, mimi simchukii, ni mdogo wangu. Niliondoka kwa sababu sikupata cha kwangu, lakini sio kwa kumchukia, simchukii. Ila ukweli tuongee ukweli, mimi huwa ni mkweli na nishagawaambia hata huku Diamond akikosea nasema. Sasa mdogo wetu anakosea sasa hivi, kwa nini nisizungumze? Issue sio kumlipa H Baba, haipo tena. Issue kwa nini wasanii wako wana njaa? Kwa nini wewe ushibe afu wasanii wako wana njaa? Ukikutana na wasanii utaonea huruma maskini ya Mungu, kama sio wasanii. Hivi tuongee tu ukweli jamani. Wewe mwana mmekuja na gari gani pale? Sijakodisha, ni gari yangu.
Kuja na gari gani?
Ni gari ya kawaida tu. Nimekuja na gari inaitwa boda boda. Lakini nimefika hapa vizuri kwa sababu gani? Naheshimu maisha yangu. Simdharau mtu. Sisi nataka niwaambie kitu kimoja ambacho hamkijui. Tuliishi na mwanajeshi kipindi ambacho hakuwa na fedha. Wote mnajua H Baba alijitoa kufa na kupona. Yaani badala yeye aanze kufa nilikuwa nianze kufa mimi, sio yeye. Ogopa kitu kinaitwa dharau. Simdharau mwanadamu baada ya kupata pesa, ndugu yangu. Ndio maana Waswahili wanakuambia pata pesa tujue tabia yako.
Lakini Harmonize anadai kwamba bora marafiki ambao wanakuwa nao wakati wa dhiki kuliko wale ambao wanakuja wakati ashapata.
Sasa wote alionao wote wamekuja kipindi ambacho yeye ana fedha. Huyo mke wake alikuwepo? Mbona kamnunulia magari? Hivi nyewe mjiulizi, mnapigwa kila siku kama watoto wadogo? Alikuwepo? Magari yametokana na nani? Sisi wapiga kelele. Unatuona sisi wajinga ndio tumesababisha magari yamekuja, watu wamepewa magari, wajinga. Loika gombana chawa wake, kelele zimeanza kuwa nyingi. Ana mention na watu wengine. Mimi sio chawa mdogo wangu. Nataka nimwambie mimi sio chawa. First time unataka kwenda kukutana na Diamond, mimi ndio nilikupa nauli ya kwenda kukutana na Diamond. Mimi ndio nimetoa hela. Kwa hiyo mimi singekupa hela, wewe usingekutana na Diamond. Ungemuona hapo. Na baada ya hapo mimi niliishi katika mazingira ambayo hakuwahi kunipa fedha. Ndio maana nikaja kusema jamani, ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja ambacho ni kizuri sana. Kupitia wimbo niliofanya mimi na kazi yangu na jasho langu mwenyewe, huwezi kudhulumu jasho langu. Na madhara ya jasho kimwachia Mungu mtaona wenyewe pale, haimalizi wiki mbili watasambaratika wenyewe. Sina kwambia hilo ni jasho liheshimike, heshimu jasho. Kama ulisha kuona ndugu yako kadhulumiwa ndio utaelewa, baba yako kadhulumiwa ndio utaelewa. Ukiwa hujawahi kuona ndugu yako kadhulumiwa huwezi kuelewa chochote. Dhuluma ni mbaya. Dhuluma haijawahi kumwacha mtu salama.
Rechi, kati ya Konde Gang na Harmonize na wale wafuasi wote wa Konde Gang, nani ambaye uko naye tofauti?
Yeah. Mimi sina tofauti na mtu.
Eh.
Mimi ni hela zangu tu, mimi na watoto na familia.
Katika timu nzima ya Konde Gang una namba ya nani katika simu yako?
Namba sina namba hata mtu mmoja sasa hivi.
Msanii mmoja wapo wa Konde Gang.
Na hapana, mimi niko WCB chama wana.
Kwa nini wakati mwanzoni mlikuwa mnaongea pamoja?
Nina namba za wasanii wote WCB. Simba, mimi sio mnafiki. Mimi sio lile jamaa lile linaenda mbele inarudi nyuma. Mimi siko hivyo. Juzi anaandika eti afu bana. Mimi naomba kitu kimoja jamani. Ndugu yangu wa kutoka Kigoma, uliandika ujumbe wako wa kumwambia mwanajeshi, umekosea sana. Lile neno la mwisho ulilotumia sio zuri. Kiukweli kukoseana kupo la, na kwenye point tuongee point. Nahisi kama cheki yangu inapata jasho. Hebu sasa nishikie vizuri. Ah, nipe tu. Ah, hakuna kitu kibaya kama alichokifanya juzi, sio kitu kizuri kabisa. Huwezi kumwambia mwenzio maneno kama yale. Huwezi kutamka habari za kwamba eti umetembea na mama na mtoto na wewe moja mbili tatu. Jamani, yale maneno sio kuzungumza. Ndio maana niliwahi kuambia mimi katika interview zangu zote, ukiona sehemu nishaye kumtukana msanii, niambie. Sina hivyo. Sinaga matusi mimi na siwezi kumtukana msanii. Heshimu neno, heshimu matusi, sio ya kutamka, sio kumwambia mtu. Amemkosea mdogo wangu, kwa hilo amemkosea mdogo wangu. Asingemwambia vile na asingetamka vile, hata kama umenyimwa hela. Mbona mimi sijalipwa na nimefanya kazi? Yeye ameimba. Ana wimbo gani huyo mtu jamaa? Ni balozi mwenzangu tuko naye tunachukua hela. Na ndio balozi analipwa mshahara mdogo kuliko mabalozi wote.
Kwa sababu mimi pale nimesaini mwaka mmoja, kila mtu anajua mwaka huu mmoja nililipwa fedha zangu zote na bado napokea fedha zingine. Unaona ofisi kubwa, vitambaa vingi, nakaa sehemu kule, ifanya hivi na hivi, shida tu. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja. Wakimaliza wiki mbili hawajafukuzana sijui, ila nataka niwaambie kitu kimoja, wasifukuzane nyumbani. Na anavyotaka kuwaacha asiwaite nyumbani kwake. Tafadhali. Ni msanii anayesema yeye alidhulumiwa na yeye asiite wasanii nyumbani, aende BASATA kufuata taratibu za BASATA. Utaratibu wa kuachana na wasanii ni BASATA, sio kwenye Instagram wala sio maneno ya bla bla. Aende BASATA awaambie mimi nataka kuachana na hawa wasanii, awaache kwa amani na awalipe. Hawalipe fedha. Niliwaambia hamkujua, niliwaambia hivi, dhuluma sio kitu kizuri, mtajionea wenyewe. Mkaona H Baba kama anaongea tu sawa, basi mimi naongea na leo naongea tena. Si aliandika mwenyewe?
Okay. Baba, ambayo umepewa na Roland Shoes, au sio?
Naam.
Mkwanja ni mkubwa sana. Wewe una uhakika hata kama ukiwataja watu kwa majina, washikaji hata ukipelekwa mahakamani wanaweza kalipa mkwanja. Tajia wasanii ambao wewe unahisi kwamba wanatoka pale Konde Gang. Sababu tayari mpunga upo hapo, unaweza kalipa hata ukipelekwa mahakamani.
Cha kwanza sio issue ya mahakamani. Cha kwanza tuwasaidie kuhusu kuvaa viatu vizuri, sio kuvaa midosho. Ndio cha kwanza. Halafu nataka nikwambie kitu kimoja, yule msanii wenu hawezi kununua hata hiki kiatu. Hiyo hela hana. Wewe ungeuliza swali hivi, H Baba, hicho kiatu unaweza kwenda kumsaidia ndugu yako wa zamani ili avae kiatu kizuri apendeze, ningekuelewa. Mtu anavaa midosho. Hebu wewe niangalie mimi nilivyovaa kwanza mimi hapa. Wewe niangalie tu. Wewe niangalie nilivyovaa simple, kofia buku tatu. Niangalie na kuhesabia. Cheni shilingi 10,000. Niangalie vizuri. Wewe si umependa mambo kudanganywa. T-shirt nimevaa shilingi 4,000. Na kuhesabia sasa ili ujue. Ah, sijapendeza. Kwa nini nianze kuwadanganya?
Sawa, H, kuna comments zinasema kwamba msipomzungumzia Hamo Nyinyi hamwezi kutoboa.
Ni nani? Ni nani?
Sababu tayari ameshakuwa msanii mkubwa hivi sasa, ndio maana kila sehemu mnapoenda lazima mumzungumzie.
Nakushukuru.
Comment gani juu ya hili?
Nakushukuru sana. Yeye kaniimba kwenye wimbo. Anaimba kwenye wimbo na anayeongea nani mnafiki? Yes, anasema anazungumziwa. Wewe unaniimba mimi kwenye nyimbo. Nani mnafiki? Mnafiki yeye anaimba watu majina na hawezi kutoa ngoma bila kumtaja H Baba ikafanya vizuri hata siku moja. Uno mlisikia wenyewe ikawa habari ya mjini. Uno la H Baba A E I habari ya mjini. Akaenda. Usipomtaja H Baba uendi. Nyota kubwa hii. Akatoa lile oh. Hii hapa sauti H Baba baba baba. Tiketi. Tukapiga attitude tiketi. Niambie wapi alishawahi kutamka jina la H Baba ngoma ikarudi nyuma. Kwa H Baba nyota yangu ni kubwa. Sio sisi tunamzungumzia yeye. Yeye ndio anapenda kutuimba sisi. Kwa hiyo kama aligombana na chawa wake angemuimba chawa wake, sio mimi. Yeye ni mdogo wangu, bado ana deni na mimi, atakiwa nilipe fedha za watoto wangu, nilifanya kazi. Usikimbilie kuimba tu tena jina kama yule H Baba achana naye. Lakini sababu ni mdogo wangu na huu ni mziki, atubu tu. Mbona mimi nimerudi kwa Diamond, nimeomba msamaha, nimesamehewa kwa diamondplatnumz na nimepewa na ubalozi wa Safbet. Diamond ni mtu. Nataka niwaambie kitu, Diamond ni mtu.
Sawa.
Katika maswali aliyoniuliza ni mawili tu. Unataka nikupe keshi ya mwaka mzima au nifanyeje? Nikamwambia naomba keshi yote. Unataka kufanyia nini? Nikamwambia nataka kufanya kitu ambacho hata familia yangu iseme hiki alikipata kupitia Wasafi Bet. Nikuongezee shilingi ngapi? Kupitia bingwa la mtaa ambao tulienda wakati kwa Morogoro tumezungumza, akaniuliza H nikuongezee shilingi ngapi? Na nikamwambia simalizi wiki mbili mimi. Nafanya finishing ya nyumba yangu kabisa. Hela aliyonipa ni siri yangu. Mmeona juzi nimeposti mwenyewe, nimemwambia jamani sasa hivi finishing tayari na atakaye kuja kupanga kwenye hiyo nyumba. Sifa ya kwanza awe shabiki wa WCB. Sifa ya pili asipige wimbo tofauti na wimbo wa WCB, namuhamisha. Ni notes. Tatu, akiwa ndani hata na mtu wake wasizungumzie habari za msanii mwingine, unahama. Wewe ukiwa mle ndani kuzungumzia habari za WCB tu, ukimzungumzia Diamond unamzungumzia H Baba, Mbosso. Unajua vile vitu? Lava Lava, unazungumzia Zuchu. Yaani unazungumzia vitu ambavyo vina sasa wanataka kutaja watu gani? Kwa hiyo hiyo ndo sababu dingi. Mimi simzungumziaji, mimi huwa mnajua simzungumziaji. Nikizungumza ujue nazungumza kwa sababu na haki zangu za msingi za kuzungumza. Ni mdogo wangu pia.
Sawa.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTANZANIA.